Ulitamba sana wewe. Haya sasa, kiko wapi? Kiko wapi? Nimekumwagia upupu pwa pwa.
Huyu dada si alishakufaga kitambo sana. Inawezekana vipi awe bado yuko hai? Sikubali, lazima nikawaambie nyumbani kwao.
Kasongo yeyeye, bolingo na ngai. Kasongo mwana mama, bolingo na ngai. Kijana, nafikiri unafahamu vizuri sheria ya utalii. Haya, naomba hela ya kuangalia na kupiga picha viumbe wangu.
Shikamoo babu.
Hujanielewa vizuri? Hujanielewa vizuri? Nimesema naomba hela.
Nisamehe mzee wangu, nafuta mimi, nafuta.
Ni nani aliyekuruhusu kurekodi na kupiga picha viumbe wangu bila kibali changu?
Wewe, hebu fanya haraka, funga ili genge uende kule kwa babu yako anakuhitaji.
Kwani kuna nini?
Tunzaji kuna nini? Nishakwambia babu yako kule anakuhitaji. Wewe funga genge nenda, babu yako atakupa maelekezo utayakuta kule kule.
Alafu kumbuka kuna jambo uliniambia kwamba utaniambia na mpaka sasa bado hujaniambia. Haya, hebu niambie.
Ilikuwa hivi. Unasuda kama lema. Basta. Na usipoangalia leo huendi shule. Muone. Uvivu tu sijui hata utaolewa na nani. Usi we. Haya. Fanya.
Moni, mbona osha vyombo muda wa masomo? Leo huendi shule?
Mama kaniambia tumalize kuosha vyombo nifagie na uwanja nichote na maji ndo niende shule.
Na mwenzio Kipesa yuko wapi?
Kashaenda shule.
Acha hizi biashara za kuosha vyombo, kimbia shule upesi.
Mama Kipesa, kwa nini unanikosea mimi? Nilishakataza hizi biashara za kuwapangia watoto majukumu ya nyumbani wakati wa masomo. Hujui kama unajitengenezea lawama ambazo hazina msingi? Hivi unafikiri majirani wanakuangalia? Halafu kama kuna ulazima wa kufanya kazi nyumbani hawa watoto, ni kwa nini umruhusu mwanao wa kumzaa aende shule, halafu huyu wa kambo ndo afanye hizi kazi? Hivi hujui kama unatengeneza lawama ambazo hazina msingi? Watasema ni kwa sababu sio mwanao, na ni kweli sio mwanao. Kwa nini unafikia hatua hii mke wangu? Kwa nini unafikia hatua hii na kuuliza?
We nawe unanitemea mate. Shachoka mahubiri yako. Kama namuonea huruma, si unaamka mwenyewe asubuhi unafanya usafi.
Mama Kipesa, mimi nakutemea mate? Mbona umebadilika hivi mke wangu?
Shikamoo.
We, koma. Nani mamako? Eh? We mbwa nini? Nikuzae mtoto kama wewe. Mamako poko kablini. Halafu, hebu sogea hapa. Vipi hizo miguu zimebondwa? Sogea. Tena. Aya, ongea ulichokuwa unakiongea asubuhi. Ongea ulichokuwa unakiongea asubuhi. Nani mamako? Hivi wewe mtoto mjinga nini, mpumbavu we? Eti baba, mama nini? Babako mwenyewe ana cha kunifanya mie. Hawezi kunipiga, hawezi kunifanya kitu chochote. Halafu, yani wewe naona babako kakudekeza.
Mama, piga yeye!
Yani wewe jioni, yani
Piga yeye! Piga yeye!
mpige. Mpige. Muone toto lenyewe sijui kwanza hata walitolea wapi maskini ya Mungu. Kelele usinililie hapa. Kuna ndugu yako hapa. Mlilie mamako kablini tena. Hey, umeiona hiyo ndoo? Asubuhi hujafagia, hujaosha vyombo, ulivyokuja kumuona babako ukasema mama, Hiyo ndoo ndani, jaba lile la ndani, naomba lijae maji. Ndoo tano, ninaondoka, nikirudi nikute ushafanya kazi zote. Sijui umenielewa? Halafu ingia ndani, kavua hizo uniform, mtolee afue. Sijui umenielewa? Yaani
Alafu uniogeshe.
nitakuja
Mikono nimeumia kwanza.
ndoo hii hapa, fanya haraka. Ndani kwangu sitaki kukuona. Mjinga wewe. Nimekwambia chukua ndoo kachote maji, sijakwambia uingie ndani. Fanya haraka.
Kasongo yeye bolingo na ngai, Kasongo mwana mama, bolingo na ngai, Kasongo yeye bolingo na ngai, Kasongo mwana mama, bolingo na ngai. Hii ni nini? Mbona kama vitu havijatimia?
Huo ni mchanga na unywele wake. Halafu hii hapa ni nguo yake.
Mbona kama unakuwa unajifunza uchawi? Kwa nini unachanganya nywele na unyayo na kati unajua kabisa haitakiwi?
Mazingira yalikuwa yaruhusu. Halafu pia nilikuwa na dakika chache tu za kuhakikisha jambo linatimia.
Sasa nisikilize, kazi yangu namaliza. Hivyo hakikisha unaendelea kutimiza wajibu wako.
Lakini kwa nini tusingesubiri muda uende kidogo ili kuepusha upepo wa kisulisuli?
Nasema hivi, lazima tufanye kazi leo leo.
Ndio ilivyokuwa.
Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo imekufanya uchukue maamuzi magumu kiasi hicho.
Kingine, hivyo unajua kama tarehe za kutoa kafara zilikuwa zimekaribia. Hivyo basi nimeamua tu nijiwahi ili baadaye nisije nikasumbuka. Halafu hivi imagine uwe wewe njaa inakuuma, ulipokaa pembeni yako kuna chakula, Utachukua maamuzi gani?
Nitakula.
Ah, ndivyo na mimi nilivyofanya. Njaa ilikuwa inaniuma na nikaamua kula. Kwa hiyo cha kufanya, funga hili genge, nenda nyumbani.
Halo baba.
Nijo.
Naam baba.
Wapi sasa?
Mimi nipo nyumbani mzee wangu. Kama ulivyonielekeza. Sijatoka kwenda mahali popote.
Sio kweli. Wewe umetoka, haupo nyumbani.
Umefahamuje kama sipo nyumbani mzee wangu?
Mimi nafahamu kila kitu. Nyumbani haupo, umetoka. Na sijui kwa nini umeondoka. Wakati nimekuambia kwamba hapo nyumbani usiondoke.
Naomba unisamehe sana babangu. Ni kweli sipo nyumbani. Nimetoka mara moja, naenda dukani kununua vocha.
Hivi nitakusamehe mara ngapi? Wakati unafanya makosa makubwa sana. Hiyo ni kwa ajili yetu sisi wote, sio kwa ajili ya kwako tu. Sasa unapoagizwa kitu na mtu mzima, inatakiwa uzingatie. Sasa ukifanya hivyo ni hatari sana hiyo.